Sio mwanaume umereft group wewe. Mwanaume unalishwa. Sikia aibu. Kuna wakati wanawake wanatukejeli, amenunua gauni dress. Maana kwetu wanaovaa wanawake tunaita magauni. Nyie mnaita dress, si ndio? Amenunua dress ya wanawake, alafu kwa kejeli anakuomba wewe umsaidie kufunga zipu. Funga, funga. Na wewe unakazana, huna aibu. Yaani unafunga zipu aliyonunua nani? Huvalishi mkeo, hutunzi mkeo. Unatamani wa wenzako barabarani, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Kuna watu wamewatunza. Kuna watu wamewapeleka saruni, wakawanunulia dress, wakanunulia viatu, wakawaletea tumafuta tuzuri. We unakuja kumletea mke wako mifuta ya mgando. Aliyekwambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli nani? Nani alikwambia ni mnyororo wa pikipiki? Unamletea migando. Wanawake wanapaka mafuta yanatikiswa kwanza, ndo anakamua yanalia, alafu ndo anapaka. Alafu nasema mke wangu hapendezi, ngozi zake sio nzuri. Kuna mafuta ya wazee. Sisi wazee tukipaka ya mgando sawa, ngozi zimekomaa tunazisiriba zikae sawa. Sasa wewe unaona miaka 30 40 mgando. Mke wako anagombania mafuta na watoto wa shule. Watoto unaamka asubuhi, mama nini? Mafuta yako huku, yanatafuta nini? Turudi kwenye neno. Biblia inasema Akani akasema umetufadhaisha, tulikuamini, kumbe namna hii. Biblia inasema wakamchukua yeye. Hapo sasa madhara ya dhambi yanaanza. Wakamchukua yeye Akani, wakachukua na watoto wake, wakachukua na ng'ombe zake, wakachukua na punda zake, wakachukua mpaka mahema. Kasoro Biblia haihitaji mke. Mzee, mke alienda wapi? Msijui alikimbia tu, mama tujanja. Kalipoona moto umewaka kakachomoka. Wakachukua watoto wake, mbuzi zake, ng'ombe zake, wakazipeleka bonde la Akori.